Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea inshallah na tafsiri ya Surat Al-Waqiah na tulisimama katika aya ya 27 na tunaingia katika hii daraja ya pili ya watu wa peponi baada sabiqina. Tunazungumzia sasa hivi ashabul yamin, ashabul maimana, nao ni ashabul yamin, na tumeelezea tofauti baina ya yamin na maimana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, wa ashabul yamin ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. Tajaribu kuzipitia hizi aya sita insha Allah. Tumeelezea kwamba hawa ni watu wa peponi daraja ya pili baada ya wale almuqarrabun, wale sabiquna sabiqun walizichukua nafasi za mbele kabisa karibu ya arshi rahman. Muqarrabun wamekurubishwa na wamesogezwa, takrib kuzifanya ziwe karibu, yani tukukaribishwa, maana kwamba karibu, maana ni sogea karibu zaidi yani. Kwa hivyo almuqarrabun hawa tumeona hali zao na starehe zao, na sasa hivi tunaingia katika starehe za ashabul yamin. Ndio wakauliza swala, ma ashabul yamin, unajua ni nani hawa ashabul yamin? Yepi yatakuwa ni yepi yatakuwa ya vitu gani watakavyopata watu wa ashabul yamin? Akasema jambo la mwanzo, fi sidrin makhdud, fi sidrin makhdud. La pili, wa talhin mamdud. La tatu, wa dhillin mamdud. La nne, wa ma'in maskub. La tano, wa fakihatin kathira ila akhirih. Sisi tutatazama kwanza moja moja. Hapa vinatajwa vitu kama hapa tunapotaja mfano ashabu yamini katika starehe gani watakuwa hawa. Kitu cha mwanzo kataja fi sidrin, alafu sidri hii yani mkunazi, nabaq wanaita kwa Kiarabu nabaq, sidrin makhdud. Na neno makhdud tunajua si mkunazi umejaa miba na majani yake madogo na chakula chake hakishibishi. Lakini sasa kwa nini likatajwa mkunazi mkubwa? Ujue kwamba mkunazi huko si kama mkunazi wa duniani. Sifa za hapa za kuna si kama za kule, na kwa sababu unavyochoma miba yake kule mshokwa nini makhdud, umekatakata miba yote, haina miba. Kwanza hiyo tofauti moja, ni tofauti nyingi tu. Sasa huo mkunazi utapoona, huu ndio mkunazi tuliozoea duniani, si kama huu mkunazi wa kule special. Na hata maanake jinsi ya mkunazi wa sifa ni kitu cha mwisho unachokiona kabla hujaingia jannatil mawa, inda sidratil muntaha, inda sidra, kwenye mkunazi wa kwenye mti wa mkunazi, mti huu mkubwa ambao hapo tena mambo ya dunia yote yanamalizika hapo, muntaha, mambo ya dunia indaha. Kutoka hapo tena unaingia katika jannatul mawa. Allahumma ja'alna min ahli janna insha Allah. Na kitu muhimu kwamba Mwenyezi Mungu kwa nini anatufahamisha vitu vya duniani, anavitaja kama vile kwa majina tu yaliyokuwa peponi. Ibn Abbas radhiallahu anhu, Abdullah ibn Abbas mtoto ami yake Mtume, bin ami yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas ni ami wa Mtume, na katika watu simu mtaakhir kidogo kachelewa, lakini alikuwa ndo ami yake na kipenzi chake na mlinzi wake baada ya ami yake Abu Talib.
Na huyu Abdullah bin Abbas katika vigogo walioshika dini, walioshika ilmu yote, habr wa umma, yani maulama na chuoni wakubwa wakati wa masahaba. Watu wengi wakirudi kwake katika kuuliza maswali, na katika tafsiri nyingi utasikia qala Ibn Abbas, qala Ibn Abbas, kwa sababu amesomeshwa na Mtume mwenyewe, ihfadhillah yahfadhuk, mahifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi, kama hadithi ilivyokuja, ihfadhillah tajidhu tijahak, mahifadhi Allah utamwona mbele yako. Huku kampakia katika nini, katika ngamia yake, na huku anamweleza akimchukua naye mdogo. Kwa hivyo Ibn Abbas kapata sifa nyingi sana. Kwa hivyo ukiona kitu qala Ibn Abbas kwa uzito kidogo. Anasema Ibn Abbas, laisa fi jannati shay'un mimma fi dunya, hakuna peponi vitu ambavyo vilikuwepo duniani, kilichokuwepo basi ila alasma, majina tu, isipokuwa nini? Majina tu. Kwa hivyo kutashabah vitu vya duniani na akhira, ma yushbihu ila biism faqat wa laysa bihaqiqatiha, uhakika wa mambo hasa tofauti kabisa. Ndio tukaambiwa nini, wa utu bihi mutashabiha katika aya 25 sura al-Baqara, na mmepewa kama mwenye kushabiana tunayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa picha ya kushabiana kwa kukaribisha maana na kufahamu basi kidogo, na sio hasa kuwa ndo sawa sawa kabisa kabisa. Na tunaposema sisi kukaribisha maana, tashbihi umuri al-akhirah, kushabisha na vitu vya dunia, vitu vya akhira, bi'aradhi dunia, wa vitu vya dunia zaifa za uongo uongo na kudanganyana kabisa, haiwezi kwenda sawa. Inma huwa litakrib bas walifham, kukurubisha maana na kufahamu tu makusudio na kukupa shauku zaidi ya kutaka ile pepo, kukupa raghba na hamu, kwa sababu ukitizama ukilinganisha, fadharratun dharratun min al-akhirah, tone moja nduchu kabisa ya akhira, albaqiya lenye kubakia milele, khairu min al-ardhi biasriha, kuliko ardhi na kila kilichokuwa ndani yake, si chochote sote. Walinganisha tone moja ya akhira sawa na dunia yote nzima, haina faida yote. La wajha lilmuqarana, hakuna njia ya kulinganisha, incomparable. Wazungu wasema incomparable, you cannot compare. Basi kwa hivyo ilivyokuwa hauwezi kulinganisha baina hivi na hivi. Fa fil janna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hakuna jicho liona wala sikio losikia wala hata kumpitikia katika moyo wake, itakuwa hivi itakuwa hivi. Kwa hivyo tunachukua maana bitashbih. Unaposikia sidri na sio kwamba ukafikiria ndio mkunazi huu. Kwanza mkunazi wake makhdhud, shauk yote maqtu' shauk. Makhdhud bi maana nini? Imekatwa katwa miba yake yote, la shauka fihi. Tena basi sitoshe, badala ya pakali pahali pa shauk inakuja tunda, badala yake kuna tunda. Kwa hivyo matunda yamejaa ndani yake, kullu shaukati imekuwa thamara baada yake, kwa hadithi taban imeelezea. Kwa hivyo tujue kwamba fi sidri makhdud, umetajwa hapa sidr makhdud, sidri makhdud kama tulivyosema, kunazi hazishibishi. Lakini je, kwa nini imetajwa hapa? Imetajwa hapa kwa sababu tupate kujua kwamba kivuli chake mti huu jua kwa majani yake madogo madogo, lakini huko atakuwa tofauti. Imetajwa mfano wa kufaidika kwao. Kwa nini kivuli? Kwa sababu hayo matunda sidri watakaye na zimejaa wafakiatu mimma yatakhayyarun wafakiatun kathira la maqtu'ati wala mamnua, matunda yako tele. Yani hiyo kunazo ndio chakula cha pekee. Kwa hivyo lakini zaidi kwa ajili ya kivuli chake.
Na iliyotaja sidri kidunia katika sura 7, fa'aradu aya 16 sura 7, fa'aradu fa'arsalna alaihim sayla al-arim, fa'arsalna alaihim sayla al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Walipoacha wakapinga, Allah sana tukawapelekea mafuriko makubwa na tukawabadilishia badala ya bustani zao hizo nzuri, jannatain an yamin wa shimal, inakuja chakula chake raghadan min kulli makan, kila pala chakula. Watu wanasema ukibeba kikapu kichwani ukipita tu katika miti, basi matunda wenyewe yanaingia yanadondoka dondoka kwa wingi, na walipewa hali kama hiyo, lakini Mwenyezi Mungu akabadilishia, tukabadilishia badala ya bustani zao hizo kwa bustani nyingine zenye matunda makali, machungu na mivinje isiyokuwa na faida, na kidogo katika nini, miti ya kunazi, sidrin qalil. Hata kuonesha katika vitu ambavyo visivyopendwa, lakini vitu vya akhera la wajha lilmuqarana, usilinganishe kabisa. Kwa hivyo tukiendelea tutaona kwamba sidrin makhlud kwa ajili ya nini? Waqad yukhdad wa yustadhallu bihi, hukatwa miiba yake, lakini majani yake mengi, mti wake mkubwa, kwa ajili ya kupata kivuli, kivuli ndani yake. Na hii katika neema za nini, za peponi. Kwa hivyo sidr laysa lilakl, walakin asidr mti wake lidhili, kwa kivuli. Na kwa huu ndio mkunazi uliokatwa miiba yake, na matunda si muhimu kwa sababu wafakihatin kathira nakuja kwenye, kwa hivyo unapata faida ya kivuli chake. Wa talhin mandud, talh, wengi katika mufassirin wamekwenda kwenye maana kwamba talh ni mgomba wenye kutoa ndizi, ndizi zake. Basi talhi anasema mandud, na mandud maana yake nini? Mandud zilizopangika kwa mistari zimejaa, kama unavyoona mkungu wa ndizi, namna ndizi zilivyokaa. Hiyo ndio maana nini? Maana mandud. Kwa hivyo wa talhin mandud inakupa maana ya migomba tuseme iliyopangiliwa, masfuf mandud. Unajua mandud na unqud kwa inab, inab wanaita unqud min al-inab. Unqud bimaana nini? Bimaana nini? Shada lile zabibu, shada zinaona namna zilizopangika vile, chini kidogo, alafu katikati imevimba, alafu juu kikonyo kile unakamata ndizi na magari zilizopangika kwa safu, kulia kushoto, mkungu mmoja ubeba unakushinda kwa unavyojaa. Ile ndio maana yake nini mandud, namna zilizopangika vizuri kabisa na zimeinukia kwa juu hivi, na subhanallah. Hii pia ni picha ya kuonesha kwamba nini matunda yake. Wengine wanasema talhi, wengine wanasema miti mingine majani yake marangi yake nzuri na harufu yake nzuri. Tafasiri zimekuja nyingi, lakini wengi wa mufassirin wamekwenda kwenye nini? Kwenye talhin mandud, bimaana migomba iliyopangiliwa matunda yake, ndizi zake zilizopangika uzuri. Na hapa unapotizama katika mambo mawili haya, sidr majani yake madogo, talh mti huu majani yake makubwa, migomba, yaani toka miti ya midogo midogo majani yake na miti mikubwa mikubwa. Kwa hivyo na aina nyingine zinakuja baina midogo na mikubwa. Kwa hivyo Waarabu wanatumia lugha ambayo ukitumia kimoja na cha pili na vilikuwa katikati, baina samai wal ardh, yani vilikuwa na vilikuwa ndani yake. Kwa hivyo hapa kama walivyosema baadhi ya mufassirini kwamba makusudio kwamba miti ya kila aina yenye majani madogo kama sidri, yenye majani makubwa kama talh, lakini Kwamba pepo majani yake ni kwa ajili ya vivuli vya kustarehe ndani yake. Halafu hivi nilivyoelezea Imam Razi ndio alivyosema kwamba watu wamesema hivi na watu wamesema hivi, lakini ikiwa sidri majani yake madogo na talh majani yake makubwa, nini siri ya kuchagua vitu viwili hivi kutajwa? Anasema kwa ajili ya nini kutajwa hivi vitu viwili, ya aqali shay na akbar shay, vidogo kabisa na vikubwa kabisa, wa qasduha wama bainahuma, na vilivyokuwa ndani yake. Haya maelezo yamekuja katika maelezo ya Imam Razi katika tafsiri yake, akatoa mfano lillahi al-mashriq wal maghrib, bimaana na vilivyokuwa baina mashariki na magharibi vyote vinaingia katika listi. Naam. Na kwa nini kutaja sidri makhdhud wa talhi mamdud? Aina zote hizi inakupa vivuli. Kwa hivyo aya inafuatia wa dhillin mamdud. Aya hii unachanganya hizo mbili za juu, sidri makhdhud na talhi mamdud, imesababisha kuwa dhilli imekuwa mamdud na kivuli ambacho kimetanda kabisa kila eneo, miti ya majani madogo, miti ya majani makubwa, kila aina ya miti kumefanya kumetanda, kupatikana kivuli kizuri kabisa. Kwa hivyo hii kwa ajili ya istimtaa wal istirwah, kwa ajili ya muta, starehe na raha ya watu wa peponi wanokaa katika vivuli hivi, vivuli vilivyokuwa vizuri kabisa, vivuli ambavyo dhill mumaddad makanan wa zamanan, kwa pahala na kwa wakati, vivuli havina kuondoka kama vivuli wetu wa duniani. Ikija jua unapata vivuli, ikiondoka jua hakuna kivuli. La, mamdudi mamdud, naam, fi dhilli mamdud, kivuli ambacho kinini chenye kuendelea. Dhilli dunya zail ghair mamdud, dhilli dunya, kivuli cha duniani kinaondoka kinatoweka, alafu kije tena. La, kule chenye kuendelea, pahala parefu unapokwenda kivuli, wakati hakuna kukatika. Nahar thumma yanqati, kule la naharan wala laylan, mamdud moja kwa moja. Kwa hivyo hapa ndio utaona kwamba nini, kwamba huwezi kulinganisha vitu vya duniani na kule akhera. Naam. Kwa hivyo hadithi tunaposoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea habari ya mti kwamba peponi kuna mti, inna fil janna la shajara. Hadithi an Abi Sa'id al-Khudri an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anasema inna fil jannati la shajaratun yasiru rakibu aljawad almudhammar as-sari' mi'ata sanatin ma yaqta'uha. Anasema hakika katika pepo kuna mti au miti yake. Inna fil jannati la shajara, hakika peponi utaona mti. Yasiru rakib aljawad almudhmir, anakwenda mwenye kupanda farasi wake, farasi wa kwenda mbio kabisa, asari, anakwenda miata sanatin ma yaqta'uha, hamalizi miaka 100 anakwenda hajamaliza kivuli chake. Ukubwa gani kivuli hicho? Mti tu ya shajara tano moja, kesho miti mingine. Kwa hiyo utalinganisha na kuna zake kama kuna zetu. Kwa hivyo ni mfano basi, jina tu unapewa. Taban mtu ana watu ambao wanapenda kutiatia maneno katika dini yetu watu mustashriqina wanasema basi vipi mtu miaka 100 hataingia akilini? La, wallahi, maisha ya peponi si maisha ya duniani. Maisha ya peponi mengine, hakuna kwenda chooni, hakuna kuchoka, hakuna nini, unaishi milele. Mtu starehe yako ya nusu saa hapa unakaa miaka 500 ndo kama nusu saa, wala hujafanya jambo jingine bado, moja tu.
Kwa hivyo tunapozungumza kama hivi, elimu ya biashara, ilmu albashar, ilmu ya binadamu ilipofikia katika sayansi sasa, wanazungumza namna gani kivuli kinavyokwenda, nini mwangaza aliumba Mwenyezi Mungu, wala sio binadamu. Mwangaza tu anaumba, unaweza kwenda kilomita 300,000 kwa sekunde moja tu, sekunde moja. Na wanasema hizi nyota zilizokuwa karibu na sisi baada ya jua, jua liko hapa karibu, liko mbali sana, 1,600,000 kilomita, 1.5 milioni kilomita, 150 milioni kilomita, kwa miles maili 93 milioni hapo karibu. Lakini nyota zilizokuwa karibu karibu hapo unaita Alpha Centauri, hizo ziko miaka 4.35 wanaita nini, light years, masafa ya miale ya jua inapokwenda, mwangaza spidi yake 300,000 kilomita sekunde moja. Je, miaka milioni kadhaa umbali gani? Kwa hivyo binadamu anakuwa tofauti. Binadamu hana kwamba ataishi miaka 100 200 huko, kuna kuishi milele. Siha anapopiga, hata kama anaweza kwenda, si kama hawezi, kama anataka kwenda kule kwa peponi anaweza kwenda, kitu gani kinachomzuia asiweze kwenda? Na starehe tupo huko, si za kidunia. Kwa hivyo anapokuambia mtu anakwenda miaka 100 akapanda farasi tena mbio na bado hajamaliza kivuli cha mti tu, haileti maana kwamba ni kitu ni hatunazungumzia mambo ya peponi. Mambo ya peponi si kama duniani kabisa. Binadamu mukhallad fi peponi. Kwa hivyo vipimo vya duniani viweke pembeni kabisa. Hapa unapigwa mfano tu kuonesha ukubwa wa miti ya peponi, wa dhilli mamdud. Na kwa hivyo pepo huko ukubwa wake, ikiwa pepo janna ardhuha samawati wal ardh, upana wake kama mbingu na ardhi. Hawa leo wamefikia kujua elimu yote waliokuwa nayo, ukubwa wa mbingu, dunia hii, samai dunia tu ukubwa wake, wala hajui chochote, wanakisia tu, wanasukuma tu. Ichezea sehemu inaonekana ya dunia, ya mbingu ya dunia ya chini kabisa, sehemu inaonekana hawezi kujua, na mbali sehemu isionekana, hujaingia mbingu ya pili wala ya tatu. Kwa hivyo hii kutashbihi kuonesha namna gani miti ya huku starehe zake, kivuli chake. Na wamejua na wanasema kwamba kisi katika solar system yetu, sayari zetu, sayari iliyokuwa mbali kabisa Pluto, umbali wake bilioni kilomita, bilioni 5, bilioni sio milioni, bilioni 5 kilomita. Wanasema Neptune kilomita 4.5 bilioni umbali wake. Uranus wanasema 3.08 kilomita, bilioni kilomita. Haya masafa ni solar system yetu tu, na masafa makubwa. Mwenyezi Mungu anatuumbia duniani, tunashangaa hatujui ukubwa wote. Unataka kutia masuala yako katika mambo ya akhera ambayo hiyo ndio starehe za milele zilizokuwa kubwa, ndio jazaa na malipo Mwenyezi Mungu atakuwakirimu waja wake wema. Huwezi kukaa ukatia neno lako ukakaa kupinga yale walioandaliwa watu wa peponi. Mwenyezi Mungu ameandalia vitu vikubwa sana. Wa dhilli mamdud, na vivuli vyenye kuendelea. Wa ma'in maskub, na maji maskub yanayomiminika. Ma'un maskub yani masbub, masbub as-sab was-sakb maskub was-sab yakunu min al-a'la ila al-asfal, yanapomiminika yanakuwa yanatoka juu kuja zake chini, au sivyo? Kwa hiyo hapa imetajwa ma'in maskub, na maji yenye kumiminika. Tukaenda kule katika surati Rahman, ndo kwanza tumetoka kule, tumesema fihima ainani tajriyan, tajri jannat tajri min tahtiha nini, maji nahar, na maji yanapita min taht, kwa chini ya nini, pepo.
Kwa hivyo ukitazama sabiqun wasabiqun walmuhsinin, maji yao fi ma'ainan nadhakhatan, maji yanofurika, fi ainani tajriyan, yanayokwenda wakaona mbele yao. Lakini ashabu yamin wa ma'in maskub, na maji yenye kumiminika, yani wale yako karibu yao, mbele yao yanafurika, yanaona mbele yao, yanapita chini ya ardhi yao, lakini hawa yanangojea yanamiminika, kama zile shalal wanaita mifuriko ya nini ya maji you know. Yani hapa inakupa picha hii ma maskub, maji yanamiminika kama hizi waterfalls, shalal, ile miporomoko ya maji kutoka juu, mitiririko ya maji. Kwa hivyo hapa mai maskub yanateremka kutoka juu, na hapa dalili ya kuonyesha kwamba neema wanazopata sabiqin, maji yako mbele yao, neema wanazopata ahlu yamin, ambayo daraja ya chini ya pepo, wangoje maji yamiminike kutoka juu yaje katika daraja yao ya nini, ya pepo. Kwa hivyo maji yanatoka juu yanakuja zake chini, na hapa ishara pia jamila kuonyesha kwamba sabiqun wako katika starehe zaidi, na ashabu yamin aqali daraja wako chini, wangoje maji yamiminike kutoka juu. Na haya mifano napiga, wallahu a'lam taban, ili katika jitihada ya mufassirin kutaka kuelezea nini kusudio ba mai maskub, yansakibu alaihim insikaban wa yunsabu insaban, yanamiminika kutoka juu. Asabiqina wengine wakatizama zile sifa zilizotajwa na ahli yamin, wakatizama sifa zilizotajwa wakasema mfano wake, mfano wao wanaishi katika town na wanaishi kama shamba hivi nje. Kwa nini? Kwa sababu ya zile starehe zilizotajwa sabiqina zinatofautiana na starehe zilizotajwa katika yamin. Tukiendelea kama fakihatin kathira, baadaye inakuja wafakihatin kathira, na matunda mengi sana ya kila aina, baada ya maji maskub, na maji yatirizika na kumiminika, halafu wafakihatin kathira, matunda mengi. Ukitizama hali ya pepo ya sabiquna, kwanza inaonyesha kwamba wamekaa ndani katika viti vyao, wamestarehe, wamekabiliana na wenzao, vijana wanaopita wameegemea, vijana wanapita wakiwahudumia, wakileta ulevi, wakileta matunda, wakileta vyakula vizito vizito, lahmu tayr na yote hivi, halafu mahurunain, zote hizi ndani, maisha ndani ya nyumba, ndani ya makasri, ndani ya nini, Zilotajwa huku zimetajwa zote mandhari ya nje, kama kwamba uko shamba, uko nje, sidri, mikunazi, watalh na migomba, na vivuli vya miti yote hii, na maji yanamiminika unaiona nje, Zote picha unazopata ashabu yamin, maisha kama nini, maisha ya shamba na maisha ya mjini. Lakini haina maana kwamba wa shamba hawana vitu vya mjini, kwa sababu wana furushi marfua na nini yote wanapata huko, wanapata huko. Haina maana kwamba hawana miti ya mashamba, la, wanayo, jua kwamba wako katika majumba yao, makasri yao na hurun wao na vijana wildanu mukhalladun, wana hivi na hivi, kila mmoja na hivi na hivi, vya nje na ndani. Mtu hapa na nyumba nzuri na villa mimi na shamba lake, kila Jumamosi Jumapili anaenda kukaa duniani, maisha ya chini ya udanganyifu, hali kama hiyo itakuwa peponi. Yapo haya, lakini wasfa alioleta Mwenyezi Mungu, hawa tunaleta wasfa ndani ya majumba, kama unaishi katika Madina, katika town, na hawa tunaleta maisha nini kama ya nje, miti na kila aina na maji yanamiminika. Hapa kuonesha daraja ya kwamba hawa wanaishi katika town na wanaishi katika shamba, kidogo kuna tofauti kwamba nini, hawa wana starehe, anasa nyingi na starehe nyingi ziko katika maisha yao. Hivi ndivyo picture aliyotuletea wafasiri katika kueleza kulinganisha baina starehe za pepo ya sabiqin na starehe ya pepo ya ashabu yamin. Alafu nakuja wafakihatin kathira, na matunda mengi, la maqtu'atin wala mamnu'a. Matunda haya wafakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, Matunda mengi hayatindiki, hayatindiki wala mamnua wala hayakatazwi. Zote ukitizama fi siri makhdud wa talhin wa dhillin wa ma'in wa fakiha, zote hizi nini, wa furushi inakuja baadaye, wa hii na hii na hii na hii pamoja. Wanasema la maqtu'ati wala mamnua. Inapokuwa mti maqtu'a, mti uliokatwa moja maqtu'a inaleta maana mti maktua ya nini? Wakati wake si wakati wa musimu, matunda mabichi bado hajaanza kuzaa, mti hauna kitu maktua. Haya mambo duniani huko la maktua, hayakatazwi chuma wakati wote, au hayakuzuii. Mamnua pia inaweza kukuzuia kwa sababu ya miba mingi, huwezi kufikia kwenye matunda umezingika kabisa, leo siwezi kupatia bwana, unaiacha huwezi. La mamnua, la maktuati wala mamnua. Hakuna season kwamba itakuja wakati hapo wakati hamna, kwa sababu ya joto, kwa sababu ya baridi. La maktuati wala mamnua. Hapa mambo fakia, la maktuati wala mamnua. Kule wafakiati mimma yatakhayyarun sabiqin, wanaoyapenda wanaochagua. Na maana kule wanasema janna aljannataini dan, kutufuha dania, katika Alhaqa, katika Rahman, matunda yako karibu, unanyosha mkono unachukua. Na hapa anasema nini? Mafakiatin kathira, basi mengi tu na lakini sifa ziko hapa sio kwamba matunda ya musimu, la maktuati, sio kwamba bado mabichi, miti yake kwa wakati wote ipo na kila kitu tunapata, wala hakuna miba ya kukuzia kwamba usiweze kufikia miti yake. La maqtu'atin wala mamnu'a. Kwa hivyo ila huna inshallah tutasimama katika hii aya ya 33 kwa leo inatosha. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.